Kuna dada hapa hivi. Unazungumziaje mpira game sikia leo?
Imekuwa poa.
Mtu yangu. Mahojiano bana. Inakuwaje bana?
Poa.
Raha sana kuona mchezoni. Mbona cha madamu mko mnaongea mawili matatu, dada yako au rafiki yako?
Ni rafiki yangu tu.
So inakuwaje baada ya kupambana katika kwanza unapewa opportunity ya kucheza at a young age, unazungumziaje the kind of opportunity?
Hiyo ni platform poa, kenye sema tu ni bado sahii ni learning moment. Timu yetu iko na mavijana young, sasa tunang'ang'ana tu kwa kali. Sasa unapata game kama hii walikuwa na experience mingi kutushinda, walikuwa na experience players wengi. Sasa tulikuwa tuna fight tu, tuna give nye tuko nayo.
Wow. Na labda pengine safari yako imetokea wapi, primary, high school, mpaka unajipata hapa?
High school, primary nimesomea Shauri Moyo, iko Kisumu. High school nikasomea Kisii, inaitwa Nduru Boys. After high school nilikuwa mtaa, nilikuwa Manyatta United. Hapo ndo opportunity katokea.
Umecheza na kina Benson Omala? Aha. So mtaa, eh?
Nilikuwa bado nilikuwa under, nilikuwa level ya chini, mwenye nimecheza na yeye ni Duncan Omala.
Oh, Duncan Omala. Oh, Duncan, yeah. Ah, sawa sawa. So what next? Katika taratibu zote za kutaka kung'aa, manake najua unatamani kucheza mpaka timu ya taifa. Position gani?
10.
10. Wow. That's great man, all the best.
Sawa.
Yeah, sawa sawa, asante.
Sawa.
Okay. Vipi Mtunguyas bana?
Fresh kwaje?
Mapambano kweli kweli bana. Eh?
Tumepambana.
Imekuwaje sasa bana?
Imekuwa fiti.
Aha.
Imekuwa fiti lakini luck ilikuwa yao.
Katika hili manake imekuwa ni bao moja ndio, lakini sasa next mtakuwa mnacheza mkiwa nyumbani.
Tutakuwa wetu bado.
Oh, mtakuwa away
Tuko na Nairobi United next.
hapa hapa Nairobi. Sasa kutokana na mchezo wa leo na ule ambao unakuja, manake unajua saizi ni mid table, mnapambana kusalia pale pale, sio tena kushuka. Mtazamo wako ni aje sasa katika maandalizi yenyewe?
Kwa sasa sisi tuna focus kwa kila game. Hatuwezi chukua game zote kwa pamoja, tunaenda tu game moja tukiendanga.
Wow.
Yeah.
Na mazingira ya nyumbani vipi huko sasa?
Sasa unajua sasa tukienda home lazima tushinde ama tu draw. Huwezi toa point pale.
Sawa sawa.
Sasa tukikuja wetu tunapambana, kama Mungu ametujalia tupate points 3 ni sawa, tutashukuru. Pia hii tumejaribu lakini imekataa tu.
Aha. Sawa, asante sana bana. Kila la heri.
Sawa, shukrani.
Imekuwa poa.
Ehe.
At least tunaona football is playing. Kenya, we have talent.
Wow.
It was a nice match.
So some of the players ambao labda pengine unajua ambao wamecheza hapa leo.
December Kisaka, Kibra Pride.
Oh, ni mtu wa Kibra. Oh.
Talent all the way.
Wow. So mlikuja kuwachagiza yani kwa.
Lazima tu motivate the upcoming pia wao at least, kisha pia tukiona pale mbele tunafurahia.
Wewe mwenyewe unacheza ama ni shabiki tu?
Aya, ni mchezaji Two Cravens NSL.
Which team? Oh, NSL.
Yeah.
Oh, that's great.
Thank you.
Na mwenzako? Ah, njoo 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 zungumza tu kidogo. Ulikuwa unashabikia timu gani leo hapa?
Hata hijafika.
Tulia tulia tulia. Ulikuwa unashabikia timu gani?
Yeah.
Ah. Coaches, inakuwaje bwana mtu yangu?
Bonga Boli, niambie mtu wangu.
Naona mmepambana, mchezo umekuwa mgumu sana bana.
Tumepambana. Imekuwa ngumu, lakini nafikiri imekuwa mzuri kushinda ile ya Murang'a Seal.
Eh.
Alafu wajua pia tulikuwa ni tangu tushinde FC. Ukiangalia FC wameshinda game karibu tatu hivi, na sisi hatukuwa tumepata ushindi wowote, so tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii ushindi. Alafu pia unaangalia vijana pia walikuwa tu wameamua, hata si wenyewe tulikuwa tunaona ai, imekuwa mbaya, maanake wajua pia football ndio ni vizuri ukipiga win alafu tena ukipiga draw mingi bila ushindi, afadhali win game mbili na ulose game mbili, hiyo ni afueni kidogo. Lakini sasa wewe ukipiga draw nne ama game nne hujapata hata win bana, hausongi mbele, inakuwa ni ngumu we mwenyewe kidogo wajiweka pressure isiyo na maana.
Eh. Inakuwa ni moto.
Lakini nafikiri pia it's high time vijana rather KCB tuonyeshe kwamba Vile tulianza ligi hatujasahau vitu vingi. Maanake ukiangalia tulianza ligi vizuri sana. Tulikuwa tunakaba, tulikuwa tunafanya kila kitu. Lakini hapa katikati kidogo kukakuwa na tatizo.
Ama wana burn out.
Nafikiria pia ni kuburn out. Maanake unajua kuna wachezaji wengi ukiangalia mfumo wetu, our game revolves around Humphrey. Na wajua yule ni fundi engineer mwenyewe. Angalia tu kwa mtizamo wako we mwenyewe zile mechi ambazo Humphrey Mieno hajakuwa, tumekuwa na tatizo sana. Ukiangalia mechi ambayo tulicheza hapa na Murang'a Seal ilikuwa vile vile, mechi ambayo tulicheza hapa na Police, pale Police Sacco, vile aliingia second half kipindi cha pili ndio kukawa na mtizamo kwamba tunatafuta bao. Lakini ukiangalia leo hii tumemiliki sana. Japo ndio pia naweza sema Mara Sugar kidogo pia wale wingers wao ni wazuri, lakini ukiangalia kwa midfield nafikiri tumefanya vizuri sana.
Mpaka kapewa yellow card bana.
Yeah, ukiangalia na hiyo ilikuwa one for the team. Hiyo ilikuwa ni yellow for the team. Manake nikiangalia yule mshambulizi tayari alikuwa amekimbia kwa zile nafasi ambazo akipata tu boli basi ndio hivyo tena inakuwa mambo mengine. Lakini tunashukuru manake wajua anafanya kazi mzuri, na ndio hiyo unaita gwiji ama uzoefu wa miaka mingi, ndio hiyo sasa tunaiona.
Asante sana coaches na kila la heri.
Shukran.
Safi sana.
Potaja Siraj katika safu ya ulinzi, yupo Abid Omar katika timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Kuunganisha, lakini kwa kiko na kwenda ndivyo sivyo, moja kwa moja jaribu kwa uwezo wake kulenga shabaha, shuti linakwenda kinyume na matarajio. Timothy Daliala anaokokota kwa uwezo wake, Peter Mtambo wa Panya unatoka nje.
Mmejitahidi kadri uwezo wenu, lakini licha ya kutengeneza nafasi kipindi cha pili mnapoteza mchezo ugenini.
Ndio maana huwa tunasema saa zingine football haiko fair, kwa sababu una create chances, mtu anapata chance moja anakupunish, na kama kuna uchungu ambayo makochi na timu sikia ni nafasi kama hizi. Umepata nafasi, umecontrol game kila wakati and then unakuja unafungwa dakika mbaya, kama muda umesha, ni vigumu. Wacha tujipange kwa mechi yetu ijayo, na hongera kwa KCB kwa ushindi wao.
Mabadiliko uliyofanya kiasi cha haja kwa ajili ya kuleta stability kwenye kikosi.
Ni ukweli, nyingine ni kwa sababu ya injury, lakini pia ni hivyo kwa sababu mimi naamini wachezaji wangu wote, yule yote ambaye yuko kwa bench anaweza kuja akaleta jambo moja ama mbili. So ni hiyo wakati ilifika ndio tukapata kutumia hizo nafasi kuwapatia pia nafasi wapate kuji expose.
Asante sana na kila la heri. Kocha Francis Sevia hapa kwa faida ya Mara Sugar, na nitakuwa nasemezana na mwalimu Robert Matano the Lion. Amebeba taji hili mara tatu na ni mchezaji wa zamani wa AFC Leopards. Atakuwa na mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na pambano ya siku ya leo. Kocha, karibu sana na pongezi kwa ushindi ambao kwa hakika umeupata katika uwanja huu.
Ya, ulikuwa mgumu lakini tulitarajia ushindi. Bahati nzuri tumepata na hiyo ndio ilikuwa haja yetu.
Coach, tunazungumzia kipindi cha kwanza, nafasi hazikuwa zinapatikana, lakini kipindi cha pili umetengeneza nafasi kutegemea na aina ya wachezaji ambao umewaingiza kikosini leo hii.
Ya, kidogo wamerudi na wamekuja kubadilisha game. Tumewaacha kwa sababu ya kuja kubadilisha game, na nafikiri wameleta matunda, wameleta manufaa, wamebadilisha game kwa kiasi kikubwa.
Next mnapigana dhidi ya Bidco United, timu ambayo kwa hakika inapambana kusalia ligini.
Hiyo ni game ngumu sana kucheza na timu ambayo inataka kubaki ligi, ni game ngumu sana, lakini tutajiandaa kulingana na uwezo wetu. Nafikiri sasa hii tunafikiria kama tunaweza maintain consistent na vijana wamakinike, wasahau game ya leo, tuangalie game inayokuja. Kwa hiyo game inayokuja kila kwetu sasa ni kama final, so tutaangalia hivyo, na ni vizuri ku maintain watu ile tumefanya leo, tuweke iwe ni kama sasa kawaida, tupate ushindi.
Asante sana coach na kila la heri. Bila shaka kocha huyu Robert Matano ambaye amesajili ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mara Sugar. Bila shaka mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuandamana nasi tangu mwanzo, na imekuwa ni raha iliyoje kuwa nawe katika taratibu za kuweza kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Taifa kwa maana SportPesa kati ya KCB dhidi ya Mara Sugar. Kutoka kwangu niite Bonga Boli Michael Were Muhusia. Bila shaka endelea kutazama vipindi vyetu. Kuwepo kuweza kutoa maelekezo.